Vipi?
Safi, ulikuwa jukwaani ukishuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes.
Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Tathmini yako kwenye mchezo huu wa leo ambao ilichukua dakika nyingi sana Young Africans kupata goli kwenye mchezo huu wa leo na kuondoka na alama tatu.
Yeah, kwanza nafikiri ugumu wa mchezo umetokana na approach ambayo Dodoma Jiji wameingia nayo. Kwanza Dodoma Jiji walichokifanya ni kwa kuwaheshimu Yanga, wamewaheshimu lakini kwa wameheshimu kwa maana wamezuia kwa muda mwingi wa mchezo, wamekaa nyuma, lakini pia hawakuwa na yani approach walioingia nayo ni kwamba wamepoteza muda mwingi sana kwa kuanguka. Kwa matukio ambayo muda mwingine unaweza kusema yalikuwa rahisi sana kwa wachezaji kuanguka. Kwa hiyo kitu ambacho walikifanya Yanga ni kwamba kuendelea kuonyesha ubora wao, kuonyesha kwamba wao ni timu ya kwanza kwa kufanya kila kitu kwa usahihi mkubwa na mwisho wa siku kupata alama tatu kwa maana ya kushinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo nafikiri pongezi kwanza zinatakiwa ziende kwa wachezaji wa Yanga ambao walionyesha commitment kubwa uwanjani, walijituma, walijitoa kuanzia filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho. Wachezaji walionyesha commitment kubwa, walionyesha kwamba wao ni mabingwa na wanahitaji kutetea taji hili. Ndio maana tumeona ile walivyovuja jasho katika kila eneo, kuanzia katika eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo pongezi kubwa na staili Yanga, lakini kwa Dodoma Jiji nafikiri kwa upande wao walihitaji zaidi ya alama moja kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hivyo haikuwa bahati, kwa sababu kwenye soka au kwenye mpira wa miguu unavyokaa muda mwingi nyuma kwa maana ya kuzuia, hauwezi kuzuia kwa dakika 90 zote kwa usahihi, ni mara chache sana inatokea. Lazima kuna muda utafanya makosa na utafungwa goli rahisi. Ukiangalia goli ambalo alifunga Mudathiri ndani ya boksi, amefunga kwa ni goli rahisi. Kwa upande wangu ni ubora wa wachezaji wa Yanga, wamepasiana vizuri na mwisho wa siku Mudathiri ameenda kuamua mchezo. Nakumbuka mchezo huu umenikumbusha mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Hapa hapa ulichezwa katika uwanja wa Chamazi na goli alifunga yule yule Mudathiri. Kwa hiyo naona ni ubora wa wachezaji wa Yanga na ni maamuzi au ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika kuamua mchezo. Yes.
Mbali na approach ya Dodoma Jiji, kipi ambacho hasa pengine kimewagharimu leo hii kwenye mchezo huu? Pengine hata nafasi walizopata, muda waliopoteza.
Kitu kilichowagharimu Dodoma Jiji sehemu kubwa ya mchezo ni ubora, kwamba walikuwa hawajui nini wafanye baada ya kumiliki mpira. Yaani wamepora mpira lakini nini tunakifanya baada ya kuupora mpira, kwa maana kwenda kushambulia, kitu ambacho kinawanyima ubora, hakina kitu ambacho kwa wanakikosa kwa sehemu kubwa ya mchezo. Lakini hata hivyo pia licha ya kukaa nyuma kwa sehemu kubwa ya mchezo, lakini pia bado walikuwa na changamoto kubwa ya kuhakikisha wanapokonya mipira kwenye eneo la Yanga. Kwa nafikiri ukiachana na ubora wa Yanga, lakini pia Dodoma Jiji wenyewe kwa upande wao walikosa ule ubora, kwa maana walizuia vizuri sawa, lakini nini tunakifanya baada ya kuzuia ndio ilikuwa changamoto kubwa. Walikuwa na namba ndogo sana kwenye eneo la ushambuliaji, unakuwa unamkuta mbele Anwar Jabil peke yake dhidi ya mabeki wa Yanga. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwake kuchukua mipira au kuhold mipira dhidi ya mabeki wa Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho alikikosa ni hiko peke yake ambacho kinaona kimewagharimu katika mchezo wa leo.
Upande wa striker wa Young Africans mpya Joseph Guede, kipi ambacho anakosa? Nafasi tunaona anazipata, lakini hazalishi kuwa magoli. Ni striker ambaye ameletwa kwa ajili ya kufunga.
Kwa Joseph Guede naweza nikasema bado mapema sana, kwa sababu huu ni mchezo wake wa pili. Huu na ndio mchezo wake wa kwanza ambao ameanza. Kwa hiyo bado naamini ni mchezaji ambaye anastahili kupata dakika nyingi zaidi uwanjani. Kwa nafasi ambazo amezipata siku ya leo hazikuwa nyingi sana, lakini kwa jinsi nafasi ambazo amezipata na ameshindwa kuzitumia, lakini bado ana room kubwa ya kuthibitisha nini ambacho anacho kwenye miguu yake. Mchezo wa leo haukuwa na nafasi kubwa sana, kwa maana nafasi za wazi hazikuwepo. Ukiachana na nafasi ambayo alipiga kichwa, sijaona nafasi nyingine ya wazi ambayo ameipata Joseph Guede. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa upande wake ni mchezaji ambaye anastahili kupata nafasi nyingi zaidi. Na ukiangalia mchezo wa leo, Dodoma Jiji walikaa muda mwingi nyuma, kwa maana walinyima nafasi Yanga, walinyima Yanga nafasi ya kutengeneza nafasi, walinyima Yanga nafasi ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo mshambuliaji hakupata huduma zake kwa usahihi. Kwa hiyo na kitu ambacho Joseph Guede anataka kukifanya, michezo bado ipo, tutamuona kwenye michezo mingine ambapo atapata nafasi. Na mimi ni mshambuliaji ambaye Yanga wamewekeza kwake kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye klabu ambazo amecheza. Kwa hiyo wanategemea kile ambacho amekifanya atakifanya ndani ya Yanga. Watu wampe muda na muda utaongea zaidi juu yake.
Tumalize na hili namba 10 Stephane Aziz Ki amekosekana kwenye mechi mbili. Tumeona kidogo mambo si mazuri. Hakuna kuchukua namba yake pale Young Africans.
Unajua issue ya Aziz Ki, issue ya namba 10, yani kuwa na namba 10 creative, mbunifu, sio Yanga tu. Yani unaangalia hata mfano kwa Simba, unaona akikosekana Chama katika eneo lile, unaona jinsi gani timu inavyolega kwa maana ya kutengeneza nafasi. Kwa upande wa Yanga pia the same, licha ya uwepo wa Pacome Zouzoua, licha ya uwepo wa Max Nzengeli, lakini akili ya Aziz Ki, ubunifu wa Aziz Ki katika kutengeneza nafasi ni mkubwa sana. Ule uwepo wake uwanjani unamsaidia Max na Pacome kuwa huru kufanya zile switching, kufanya mabadilishano katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja ama nyingine kuna pengo linaonekana la Aziz Ki kwa sababu kukosekana kwake kwenye michezo hii, unaona Yanga wanapata tabu sana kwenye kufunga. Mchezo wao dhidi ya Kagera ulimalizika kwa suluhu. Mchezo wao wa leo wameshinda kwa bao moja. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe akiwepo uwanjani na kutokana na ile individual brilliance, uwezo wake binafsi wa kutengeneza nafasi, wa kupiga mashuti, nafikiri ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga na amekosekana. Nafikiri hata mwalimu Gamondi ukimuuliza hivi sasa atakwambia Aziz Ki ni mchezaji muhimu kwa upande wangu, na kukosekana kwake nafikiri ni pengo pia.
Shukrani.